Katika mdahalo uliofanyika nchini Marekani huko Atlanta kati ya Rais Joe Biden pamoja na aliyekuwa rais wa nchi hiyo, namzungumzia Donald Trump, ambacho kilikuwa kinaongozwa na kituo cha television cha CNN, ambapo viongozi hao wawili wa kisiasa kila mmoja aliweza kutoa madukuduku yake na kuweza kuelezea namna nchi ya Marekani inavyokwenda, huku Donald Trump akisema kwamba Rais Joe Biden tangu aweze kuingia madarakani ameweza kuleta mfumo wa kufumuka kwa bei hususan kwa bidhaa mbalimbali humo nchini na kuweza kuharibu uchumi kwa wananchi, huku Biden akijitetea akisema kwamba serikali yake kwa sasa hivi ipo katika harakati ya kuweza kupunguza bidhaa bei ili kuweza kufanikisha mfumo huo kuweza kuwa rahisi. Lakini hata hivyo, Donald Trump akasema kwamba Joe Biden ameshindwa kuwatetea Wamarekani kwani ameweza kuwaruhusu wahamiaji kutoka katika mataifa mbalimbali na kuweza kuchukua nafasi za kazi kupitia serikali yake, huku akiacha wakazi ambao wanaishi katika nchi hiyo ama wazawa kukosa nafasi hizo. Lakini Joe Biden aliweza kuwakumbusha wananchi wa Marekani juu ya sera ya Donald Trump kipindi alipokuwa rais, juu ya sera yake ya wahamiaji, huku akiwatenga familia kadhaa ambao walikuwa wakihamia nchini humo. Hata hivyo, Donald Trump akasema kwamba laiti kama angekuwa rais wa nchi hiyo ya Marekani, basi Vladimir Putin, rais wa Urusi, asingeweza kuivamia Ukraine, yaani asingeweza kuacha ama kumruhusu Mrusi kuweza kuiattack nchi hiyo ya Ukraine, huku akinadi kwamba yeye angeweza kuweka sera mzuri na endapo ataapishwa Januari 20 mwakani, basi ataweza kulisimamia vyema hili swala na vita hiyo kuweza kutamatika. Lakini Joe Biden akasema laiti ya kwamba lakini Joe Biden akawaambia wananchi wa Marekani, hivi mnadhani Rais Donald Trump endapo atakapoichukua Ukraine ama ana maslahi yake ya kuweza kuifanikisha zoezi hilo kuweza kumalizika, bali ana maslahi binafsi ya kuweza kuichukua nchi hiyo ya Ukraine? Je, mnahisi atakuwa ni sahihi? Na vipi kuhusiana na nchi ambazo zinapatikana maeneo ya Urusi, mfano Poland, Belarus na nchi zinginezo ambazo zinapatikana katika kule upande wa nchi ya Urusi? Kutokana na hoja mbalimbali ambazo ziliweza kutokea katika mdahalo huo, ikaonekana Donald Trump ameweza kushinda kutokana na kuweza kuongea nukuu mbalimbali ambazo alikuwa akimwataki rais wa nchi hiyo Joe Biden. Joe Biden amezungumza kuhusu mdahalo uliofanyika kati yake na Donald Trump, ambapo amefunguka sababu za kushindwa kufanya vizuri katika mdahalo huo. Kwa mujibu wa Biden, anadai kuwa safari za mara kwa mara zimemfanya kushindwa kujiandaa vizuri na kupata taarifa nyingi kutoka kwa wasaidizi wake. Biden amesema, niliamua kusafiri sana sehemu mbalimbali duniani, jambo ambalo limenifanya nisiwasikilize wasaidizi wangu. Nilikaribia kulala pale katika mdahalo. Tukumbuke ya kwamba kupitia vyama vyote viwili, chama cha Joe Biden lakini pia chama cha Donald Trump, bado havijaweza kutuma wawakilishi ama kuchagua wawakilishi ambao watagombea uchaguzi mkuu utakaofanyika kule nchini Marekani.